Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa tuko hapa, lakini kilichotukusanya ni ilmu. Shekhe wetu wa wilaya ameeleza kitu muhimu sana, kwamba hatuwezi kufanya ibada kama hatusomi, na ndivyo hasa Uislamu ulivyo, ni ilmu. Uislamu watakiwa utekelezwe kwa vitendo. Vitendo hivyo vitafuatwaje kama hatuvijui, kama hatujui sharti zake? Basi maneno hayo aliyosema kiongozi wetu, mwalimu wetu ambaye ni mwalimu aliyetusomesha Sheikh Yusuf Subki, ndio maneno hasa yamesimama mahala pake. Kwa ndugu zangu, atakiwa tulitilie mkazo sana swala la ilmu, na kila mtu ana nafasi yake katika kupeleka mbele gurudumu la ilmu. Kila mtu ana nafasi yake. Kiujumla wetu tunatakiwa tujifunze, sababu kazi ya ilmu min almahdi ila lahdi, tangu pale mtu akiwa mtoto mpaka anaingia kaburini ndio mwisho wa kusoma. Sasa suala la ilmu, kwanza kila mtu atakiwa ajifunze, na njia za kujifunza ziko tofauti kulingana na hali ya mtu. Tunaona kwamba vijana wetu wadogo kabisa wale tunawaanzisha alifu, tunawaandikia kwenye ubao, wanatoka kwenye ubao wanaingia kwenye vitabu, na kila mtu anavyokuwa ana vitabu vyake, kila anavyokuwa kielimu. Lakini yuko mwingine ambaye kujifunza kwake sio lazima ashike kitabu. Mzee mtu mzima, tumesema kwamba tangu mtoto mpaka kufa, sio? Lakini sasa mtu ambaye pengine akiwa na miaka 20, 30 hakushika kitabu mpaka amefikisha miaka 60, si sana mtu kama huyu kumshikisha kitabu. Wapo ambao wanakazana, anashika kitabu anaanza alifu mpaka anasoma Qur'ani ya kunyooka, mpaka anasoma vitabu vya fiqhi, vya tajwidi, vya tauhidi, hadithi za Mtume, tafsiri za Qur'ani. Wapo, lakini ni wachache. Lakini watu wa umri huo njia yao ya kujifundisha ipo, hata kusikiliza pia. Kuna aliman au mutaalliman au mustamian, kuwa wewe mwenye mjuzi kwamba yeye ndiye alimu unayefundisha watu. Kama hukuwa alim, basi kuwa mutaallim. Unapokuwa mutaallim, huenda kuna siku utakuwa alim. Au mustamia, au kuwa msikilizaji. Msikilizaji mzuri ni yule anayesikiliza akazingatia. Msikilizaji mzuri ni yule anayeuliza pale anapotatizika. Lakini ndugu zangu, hapo kwenye usikilizaji hapa panahitaji umakini, kwa sababu siku hizi ilmu iko wazi sana, ina watoaji ilmu wengi sana. Ukifungua television unapokea ilmu, ukifungua radio unapokea ilmu, simu yako ya mkononi ukiingia YouTube huko ndo ilmu imejaa kweli kweli. Ukienda hata Facebook pia ipo ilmu, hata Instagram ipo. Lakini sasa kuna haja ya kutahadhari sana kwamba ilmu unaichukua kutoka kwa nani. Hapa pana shida kubwa sana hapa. Ilmu hii unaipokea kutoka kwa nani? Kwa sababu ulimwengu umechafuka. Kila mwenye fikra zake anaweza akaingiza Google, kila mwenye fikra zake anaweza akaingiza YouTube, Kila mwenye fikra zake anaweza akaenda kwenye channel ya television akatoa mada yake ikarushwa, bali kabisa ziko hasa channel za vikundi vipotofu ambao zinarusha. Kwa kama wewe kazi yako ni kumsikiliza kila mtu, basi wewe utakuwa ni sawasawa na mbuzi aliye porini, aweza nyakuliwa na mnyama yoyote. Akija simba anaweza akachukua, akija mbwa mwitu, akija chui, yoyote yule atakayemwahi atachukua tu, hana ulinzi. Ulinzi wako wewe ni kuwa na mashehe ambao unawategemea, tena hasa uwe na shekhe ambaye huyo ndio dira yako. Kama hivyo tunao mashehe wanatajwa, akina Shekhe Suki wapo, sijui kina Shekhe Kigoda wapo, ni mashehe tunao hao. Hao ni mashehe ambao ukimsikiliza akikuelekeza, basi anakuelekeza kwa Mungu. Lakini kama itakuwa kazi yako ni kusikiliza ukachukua, kasema shekhe fulani umepokea, shekhe fulani kasema umebeba, kazi itakuwa kubwa sana. Kuna mpaka mashehe wanahalalisha liwati. Mwenyezi Mungu atustiri. Wa inna ilaihi rajiun. Kwamba mtu anaweza akamwendea mkewe vyovyote atakavyo. Tena mtu anadai kwamba haya ni masala khilafia. Ndugu zangu, hakuna masala khilafia ya kumwendea mke kinyume cha maumbile. Hicho kitu ni hakipo, na kuna kauli zipo vitabuni dhaifu ambazo hazina, ima itakuwa ni kauli dhaifu au huyo aliyeisema ameirejea. Mtu akishairejea kauli, manake si kauli yake tena. Leo mimi nimesema hivi, baada ya muda imenidhihirikia kwamba nilivyosema jana sivyo, nikasema kwamba haki ni hivi. Huwezi ukanishikilia kwa kauli niliyosema jana. Jana Yesu ulisema hivi wewe. Sasa leo ndo nakuambia kwamba vile nilivyosema jana sivyo. Mbona umenishikilia kwamba lazima ni hivyo? Sasa kunamkuta mtu ananukuu maneno, si Imam Malik kasema, Imam Shafi kasema, Imam nani kasema, juu ya kuendea wanawake kinyume na maumbile. Ukifuatilia utakuta kauli zile ima ni dhaifu, hazikusihi kutoka kwa waliotajwa, au utakuta ni kauli ambazo wenyewe walishazirejea wakazipinga wakazikataa. Sasa mtu kama kauli kaikataa, wewe huwezi tena kuishikilia. Hata Imam Shafi ana madhhabu kadim na jadid, si ndio? Sasa wewe utachukua madhhabu kadimu useme ndio madhhabu ya Imam Shafi? Hata wale wanaozuoni wa Kishafi ambao wamerajihisha na kutilia nguvu kaulu kadim, pia hawasemi kwamba ni kauli ya Imam Shafi, bali wanasema almufta bihi fil madhhabi kadha, ambacho yatolewa fatwa kwa hicho katika madhhabi ni kadha, au arrajihu min haythu dalili kadha, ndivyo wanavyosema. Lakini hawasemi kwamba madhhabu Shafi'i kadha au alqadimu huwa madhhabu Shafi'i, hawasemi hivyo, sababu yeye alivyokuja na kaulu jadidi, ile kadimu kashaikataa, si kauli yake tena. Ndio hivyo hivyo, msije mkababaishwa mkaambiwa sijui Imam nani kasema yafaa kumwendea mke kinyume na maumbile, Imam nani. Hapana, si kweli jamani. Itifaki ya wanawazuoni wote wa kisunna, ahlu sunnati wal jamaa, ni kwamba ni haramu kumwendea mke njia isiyofaa. Kwa yote haya nilikuwa katika kueleza kwamba tunapokuwa wasikilizaji tuangalie tunamsikiliza nani. Umemsikiliza shekhe labda katika mawaidha au katika darsa, ameleta kauli yenye utata, rejea kwa shekhe wako muulize, shekhe, nimesikia 1 2 3, vipi hili, unanielezaje? Basi shekhe atakueleza kwamba hivyo alivyosema bwana ndivyo au sivyo.
Au kuna njia hii na hii, lakini isiwe tuwasikiliza tukaokota tu. Ndugu zangu, ilmu ni kitu muhimu sana. Jamii tuliyokuwa nayo inahitaji sana ilmu. Mbali ya kwamba mtu mmoja mmoja wanahitaji ilmu kama tulivyosema kwamba ibada zako zitahitaji ilmu, lakini pia jamii inahitaji ilmu, na wawepo hasa ahlul ilmi. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye ilmu mkiwa hamjui. Watapatikanaje ahlul ilmi? Watapatikanaje ahlul dhikri kama watu hawasomi? Nikisema jamii inahitaji ilmu, kijana alichokizungumza hapa kuhusiana na mambo ya ndoa ni janga kubwa sana sasa hivi tunalo. Ndani ya majumba wake wanatelekezwa, ndani ya majumba wake wanakimbia waume zao. Mke anaweza akamkimbia mume akenda akakaa mwaka mzima, miaka miwili. Halafu siku hizi kuna fatwa hiyo, sijui imetoka wapi, kwamba mtu akikaa miezi minne tu, mume na mke wakikaa miezi minne mbalimbali, hawajapeana posho wala hawajakutana, basi hiyo itakuwa hapana ndoa hapo, imevunjika. Maneno mshawahi kuyasikia haya? Yamo mitaani humo, sijui wameyapata wapi. Kwa hiyo hizi matatizo mengi yapo ndani ya ndoa hizi. Nilishuhudia kuna binti mmoja ameolewa, akaondoka kwa mumewe kwa ajili ya kurudi nyumbani akajifungue. Ameshajifungua sasa, atakiwa arudi kwa mume, hataki. Amegoma, sasa mume yule mimi simtaki tena. Akakaa mwaka wa kwanza, wa pili, kapatikana mume mwingine atakaoe. Bwana vipi hili? Naambia yule mume wa kwanza vipi? Ambia yule ndio hivyo, haleti matumizi wala kama unavyomuona binti yupo hapa siku zote. Ehe, sasa pana ndoa kweli hapo? Namuuliza alimuacha? Hajamuacha. Lakini muda wote huu pana ndoa? Nikamwambia mzee, pana ndoa hapo. Hiyo ndoa ipo. Sasa tufanyeje? Maana kajitokeza kijana huyu anataka kuoa, Ramadhani bado wiki mbili na huyu atakaoe, Ramadhani awe na mkewe. Mzee, sasa Ramadhani bado wiki mbili, huyu hawezi kumuoa. Hii ndoa ilivyo. Wewe sio sema bwana hampi posho huyu. Mwaka wa pili. Hii bwana atakiwa ipelekwe kwa kadhi pale kwa shekhe wa mkoa. Ikishafika pale, yeye amuite huyo kijana aje. Watu wakae, kila mmoja ajieleze. Kama ni kweli huyu hapewi posho siku zote hizo, mume kaamua hampi posho wala hana haja naye, basi mume atatakiwa amwache. Hataki, hii ndoa hii itavunjwa. Lakini kwa hali zote mume amwache, ndoa ivunjwe. Hapa panahitaji eda. Eda ya nini sasa muda wote huo? Miaka miwili hajakutana eda. Ambia eda inahitajika mzee. Kwa bwana huyu futa kabisa habari ya kwamba yezaolewa wiki mbili hizi, haiwezekani. Wewe cha kufanya, nenda pale kwa shekhe au binti aende akamueleze shekhe. Shekhe atachukua hatua mwenyewe anazojua, lakini kwa ninavyojua mimi atamuita huyo kijana. Litatokea moja katika mawili: kijana amuache binti yako au binti yako ndoa ivunjwe. Lakini pia inawezekana ikawa si kweli anaosema kijana wako huyu, kama si kweli yule kule yule anaweza akataka huyu ajihului, atoe mali, lolote litakalotokea, lakini huyu wiki mbili hizi hawezi kuolewa. Basi ikaonekana shekhe huyu kapitwa na wakati. Watu wakenda, sio wamempata shekhe nani huko. Sikio nasikia zoezoe ambapo pana harusi pale.
Nani aolewa? Anaambiwa yule binti fulani yule. Yule aolewa. Naambiwa kuna ustadhi gani sijui kasema huko kwamba hapo hapana ndoa. Naona ilmu inavyohitajika jamani, eh? Ilmu inahitajika mno. Tena watu hasa wa ilmu wale mustahikina, wale waliosoma, waliokaa chini, wao hasa ndo watakiwa wapewe haya majukumu. Walilahi alhamdu, mzee wetu mufti wetu wa Tanzania sasa hivi anajitahidi sana hizi nafasi kuwapa wale wanaostahiki wenye ilmu, mashekhe sijui wa mikoa, wa wilaya, wa kata. Aghlabu utakuta sasa hivi sehemu nyingi ukifika unakuta vijana ambao wanauelewa wa kutosha kwa masala kama haya. Kwa jamii imevurugika, inahitaji ilmu, inahitaji wasuluhishaji. Maanake kuna wengine pia sio waadilifu katika wanaopelekewa masuala kama haya. Swala likienda kule, mtu anaona bora ndoa ife, mke amtaka yule. Mtu anavunja ndoa ile, huyo hakufai bwana, huyo ni mshenzi kabisa huyo. Pengine mume anaweza akaitwa akakaripiwa kweli kweli, muache bwana. Amtesa mke bwana siku zote hizo bwana. Akitoa hoja ambayo hoja gani sasa hiyo? Wewe ni mkorofi bwana. Huyu muache, sivyo ndoa anaivunja hii. Kesho na kesho kutwa asikia shekhe kesha chukua tayari. Hiyo ni kukosa uadilifu. Tena hasa wewe shekhe unayesuluhisha, watakiwa yani sijui kuwe na dharura gani ya kumuoa yule mke unayemsuluhisha. Manake wewe unaleta shubha, unaleta tuhuma. Unaweza ukadhaniwa kwamba ile ndoa umetoa fatwa ya kwamba mume ana makosa ili uoe. Kwa hiyo tujaribu jaribu kidogo kuzuia zile shahawati zetu. Nyinyi vijana nyinyi, naambia nyinyi mashehe wa kata, jitahidini sana hivi vitu kuviepuka, hivi ni hatari. Kama mke wamtaka keshaachwa, basi wewe tulia, vumilia tu, utapata mwingine zaidi ya yule pengine. Sio lazima umuoe huyo. Kondo limekuwa kubwa kweli kweli, mume alia. Maana kuna mume mwingine mke amtaka lakini amfanyie ukorofi. Sasa siku mke hataki tena, aendalia mbele ya shekhe. Na hivi ambavyo kama tunavyosema watu hawana ilmu, yale anaomfanyia mke hajui kwamba ni mambo ambayo hayatakiwi kiasi kwamba yaweza vunja ndoa. Pengine mtu ampiga mkewe kila siku, hampi chakula, akamtelekeza na watoto, akiambiwa acha, asema mimi najua kuoa sijui kuacha. Siku akiitwa asema mimi bado namtaka mke wangu na ampenda kweli, ni ujinga tu. Sasa pale wewe utamsikiliza mke, utaja bwana basi rudi kwa mumeo, sasa mimi usimtaki tena, hii ndoa nataka ife tu, usimtaki. Sasa bwana wewe ushamdhulumu vya kutosha ubinti, muda mrefu hujampa posho, madamu hujampa posho kwa muda mrefu naye hakutaki tena, itabidi umwache tu. Wewe mimi nampenda mke wangu, muache, hakutaki tena, ni wewe mwenyewe ndio ulosababisha na vipigo vyako unavyompiga. Mwisho wa siku mtu aacha mke huku alia, alafu ambua mke yule kaolewa na Isa Madege. Isa Madege yule yule ambaye yule mke alilia mbele yake. Hebu niambieni ndugu zangu, hapo patakuwa pana amani kweli? Waweza fuatwa na kisu shekhe ukachomwa nacho cha tumbo, au usifuatwe na kisu, lakini kuanzia pale hukumu yako hakuna mtu yoyote atakayeheshimu. Kwa hiyo na maadili pia ni muhimu katika uongozi. Tukisema maadili si lazima iwe, yani kukosa maadili si lazima uwe umetenda haramu. Unaweza usitende haramu, lakini kwa murua wako hilo hutakiwi kulitenda. Ndo kama hivyo sasa. Umesuluhisha watu, mtu kamwacha mke shingo upande, sheria asemaje? Afaa kuoa huyo, wewe sio maharimu wako, na hana mke, hana mume, akimaliza eda wafaa kumuoa mke huyo, sio sheria isemavyo? Sasa hebu twende kiakili sasa. Ukishamuoa yule, alafu murua wako unabaki pale pale, ile heshima yako Kweli inabaki kama ilivyokuwa mwanzo? Heshima inaporomoka. Kwa ili kulinda heshima zetu, tukipata uongozi, twendeni na maadili mazuri ya kiuongozi. Hii ni muhimu sana. Lakini pia vile vile tunapozitoa hukumu pia tutazame, tuweni makini. Kuna hukumu moja huwa ikatolewa ni hatari sana. Tunazungumzia maadili Yani jamii ilivyo. Unaweza ukakuta kwamba mtu ametelekeza mke miaka, hajampa posho, hajampa chochote. Anapeleka kesi na mume anakuja. Kija ikifika pale, bwana wewe, mke huyu anasema humpi chakula, ni kweli? Ni kweli alinikosea. Alikukosea vipi? Pana, hilo sio kosa la kumnyima mke chakula. Wala hakuna kosa la kumnyima mke chakula. Mke anaweza akanyimwa chakula akiwa na shiza na hataki kuacha unashiza. Maanake ukimwelekeza hataki kuelekea, unaweza ukaacha kumpa chakula. Lakini akirudi tu kwenye mstari haraka apewe chakula. So wewe umegombana na mke huku mmekorofishana, halafu sasa wewe umekata chakula, mguu umekata, huna zamu, huna chochote, uko nyumba ndogo, sijui huko mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwaka. Halafu sasa leo unaitwa mbele ya shekhe, unasema huyu hata hanisikilizi. Sasa bwana itabidi umwache. Mimi simwachi huyu. Umwache vipi? Na hutaki kumpa chakula. Mambo ni mawili. Ima kuanzia sasa umpe chakula na kilicho nyuma huko ni deni. Kuanzia sasa umlishe na tutafuatilia. Na kilichopita huko cha miaka miwili ni deni, lazima umlipe. Kama uko tayari na hilo, muendelee kuishi. La huko tayari, muache, na kama umwache tunavunja ndoa. Lakini sasa siku hizi unakuta mtu kama yule anaambiwa sasa bwana wewe mama ndo usomtaka huyu mume, yeye anakutaka. Huyo mume asiyetoa chakula, huyo mume ambaye halipi hata kodi ya nyumba, mume huyo ambaye hanunui hata uniform za watoto za shule, mke hangaika peke yake. Alafu ambiwa yeye amtaka mke, mke ndo asomtaka mume, kwa hiyo wewe sasa mrudishie mahari yake. Jamaa, hukumu hiyo sio sawa. Hiyo sio sawa. Huyu anadhulumiwa. Kwa wewe tetea apate haki yake. Kama mume amekubali kosa kwamba kweli simpi chakula na kuanzia sasa nitampa, namtaka, sasa wewe rudini kwa mke sasa, mumbembeleze akubali. Sio mumrudishe kwa nguvu, mumbembeleze sasa akubali kwamba wewe mama, huyu bwana ameshasema kwamba yeye kuanzia sasa atakulipa, atakulisha na hicho cha nyuma atakulipa. Hebu rudi kwake kwanza, tuangalie kwanza kipindi hiki, je, atatekeleza? Msiachane, mna watoto, mpeni nasaha. Mwenyewe asema bwana, mimi sitaki hata kipigo huyo atoa. Huyu toka amenioa hali ni hii hii. Kama mwenyewe hataki kabisa, bwana umeona utaishije naye huyu? Kwa yamalizike tu, lakini sio huyu anayedhulumiwa atoe hela tena. Mahari aliyopewa ile Mwenyezi Mungu kampa kipawa kile, alafu nyinyi mnataka kirudi tena. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo sasa. Mtu akioa mke anaishi naye miaka 5 6, tayari ameshazaa watoto 4, uzee sasa wamnyemelea. Unajua wanawake wako tofauti, mwingine akizaa watoto watatu tu tayari ule mvuto wote unaondoka. Sasa mtu ambaye yeye ni mtu wa tamaa, anamuona tayari huyu sasa anakwenda kwenye uzee, hamtaki, atampa dhiki, atamtesa, ili mwisho wa siku aje pewa mahari yake, sio? Mwisho wa siku aje sema mimi simtaki huyu mume jamani, antesa. Anajua kwamba nkenda kule kwa viongozi, kwa mashehe, hukumu ya mwisho itakuwa basi mpe mahari yake, ape mahari yake akatafute dogodogo, sio? Hapana bwana, sio sawa. Anayedhulumiwa apewe haki, na asiyepewa posho kadhulumiwa, asiyelipiwa kodi ya nyumba kadhulumiwa.
Asiyenunuliwa nguo kadhulumiwa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaojifunza ilmu na kuzifanyia kazi, tuwe katika wenye kuitengeneza jamii yetu iwe ni jamii iliyo bora. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.